Baadhi ya wakazi kutoka eneo la Mwangaza amejitokeza na kusisitiza kamwe hawaondoki eneo hilo, wakidai ndio wamiliki rasmi wa ardhi hiyo ambayo kesi yake bado iko kotini.
Pale Mwangaza tunaishi ile ni mashamba ya babu zetu. Kama mimi nimesaliwa hapa Isiolo, babu yangu amezikwa Mwangaza. How come Mr. Njirima anasema ya kwamba alipewa ballot na County Council? Kwani County Council ilimpea shamba ya babu yangu? Ni yetu na sisi tuko pale, na gavana wetu asitishwe na mtu yeyote akiambia kwamba amepeana ardhi yao. Ile ardhi tunataka kusema ni yetu kusaliwa.
Kwa majina naitwa Charity Nyaruai. Mimi ni mkaaji wa Mwangaza na mimi naishi hata Isiolo. Mimi mwanabiashara. Mimi ninaomba vile tumesitokesha, tumesikia huzuni sana. Kuna mzee mmoja alisitokesha akasema Mwangaza ni yao, na sisi Mwangaza ni wa babu zetu, na tumeishi kutoka tukiwa watoto mpaka kwa saizi, na hata tuko na watoto tumeuza tayari tukiwa pale.
Mimi ni mkaaji wa Mwangaza. Sisi kama mnatuona hapa tumechangaa sana kwa sababu kuna mzee ambaye ako na timu yake inajiita Mwangaza Land Owners. Tunawaambia hakuna wao sio wenye Mwangaza, sisi ndio wenye Mwangaza, na sisi tuko pale, tumesaliwa pale, ni mahali ya wanyanya zetu, ni mahali mimi nimesaliwa huko, nimezaa watoto huko, wamekuwa wakubwa. Mimi nataka kuambia mzee Njirimu, kwa sababu anasema ati pale ni kwao. Mimi namwambia na nilimwambia siku ingine na ingine, pale si kwao, pale ni kwetu.
Naitwa Mutrithia Benson, mkazi wa Mwangaza. Watu kama wakazi wa Mwangaza tumenyanyaswa ya kutosha. Maskini wamechanga pesa na ile pesa wanachanga ni ya kutetea ardhi yao ambao ni ya mababu zao, ambayo ni ya wazee wao ambao walikuwa wanaishi hapo hivyo zamani.
Njuri Ncheke ilifanya agreement na sisi ni watoto wa Njuri Ncheke, na sisi hatukomei hapo, tunakaa ngangari kwa sababu hapo ni pahali petu na hakuna hata mtu mmoja atatutoa hapo.
Huku wakitetea gavana wa kaunti Isiolo Abdi Guyo kutokana na msimamo wake kuhusu ardhi inayozozaniwa eneo hilo.
Gavana aliongea vizuri sana, alisema pale Mwangaza atapea wakazi wa Mwangaza, hakusema atapea kabila moja pale Mwangaza. Hiyo ni kumaanisha nini? Alikuwa anamaanisha kama wewe ni Mborana, kama wewe ni Msomali, kama wewe ni Mturukana na uko na ardhi pale Mwangaza, utapata ardhi yako ikiwa vizuri na itakuwa na shida yoyote. Akasema, na pia aliongeza msaada ingine na akaongeza ile huruma. Akasema wale ambao walikuwa watu wa ballot pia hata wao hata acha wapotee bure, atawatafutia mahali pengine, kwa sababu county government iko na mashamba mengi sana na mashamba kubwa. Akaamua hata wao atawatafutia nafasi, hata wao wasipotee bure, ile 3,000 ambao walikoniwa isipotee. Yeye amekuja na huruma mingi sana. Huyu gavana wa saizi si gavana wa kutisha. Huyu aliweka uoga kwa lami ikakanyangwa ni gari. Sasa sisi, huyo si mtu wa kuja kutisha, tuko nyuma yake, tutamkalisha. Iwe ni kotini, tutahakikisha tumemkalisha. Iwe ni kumtetea kwa rais, tutamkalisha, kwa sababu huyo gavana anaongea ukweli.
Tunamwambia awachane na gavana yetu. Gavana Guyo ni gavana ambaye ni mtulivu, ni gavana ana ukabila, ni gavana anapenda kabila zote. Kwa hivyo tunaambia gavana asitishwe, asiusiwe uoga, asibabaike, tuko nyuma yake. Afanye vyenye alisema, atawaangalia hata wao wenyewe. Sasa kama gavana ni mtu mzuri, anasema hawa walalishiwe na wale wengine wakuje wapewe na serikali alternative land. Kwa hivyo tunamwambia aridhike. Mimi naambia gavana Guyo, tunamkalisha kama maziwa ikiwa kwa jiko, hakuna mtu atamtisha. Asibabaishwe, asitishwe na asiusiwe uoga. Mtu mwingine naye naona kwa media ni mzee anaitwa Ngishiri. Ngishiri tuko na yeye pale kwetu, amejenga Mwangaza na ako na plot na iko na watu, lakini tunachangaa mzee Ngishiri ati anakaa pale anasema anadai haki yake. Kwani anataka haki ngapi? Na tayari amepata haki yake.
Na ndio tunakalisa Guyo kama maziwa ikiwa kwa jiko, na hata miaka hiyo ingine 5 tutampea full na tukiwa tumemkalisha.
Kabisa, kwa sababu yeye si mkabila, anapenda kabila zote za Isiolo.
Pia gavana ya kwamba mtu yoyote asimtishie, hata yeye anajua kura ile alipata Mwangaza. Sisi tulimpigia 100% kwa sababu tuliona sisi yule mtu atatukomboa ni yeye. Gavana, tuko nyuma yako na hakuna mtu atakustua.
Mwisho wakiunga mkono zoezi la utoaji hati miliki.
Mimi naitwa Geoffrey Kalunge, mimi ni mzaliwa wa Isiolo na makao yangu naishi Mwangaza. Siku ya leo tumejitokeza hapa kuunga huu mradi wa serikali wa kupea Isiolo Township title 30,000. Na hii mpango uko na Mheshimiwa Gavana Guyo akiwa anashirikiana na serikali ya national. Na huu mradi tunaukaribisha na hatutaki uwekwe siasa na mtu yoyote.
Kauli zao zikijiri siku kadha tu baada ya kundi kwa jina la Mwangaza Plot Owners kukosoa matamshi ya Gavana Abdi Guyo kuhusiana na msimamo wake kuhusu ardhi hiyo.